Katika jina la Yesu Kristo, wacha wapange mauti, itawapata wao na watoto wao. Acha wapange ajali, zitawapata wao na vizazi vyao. Waliokusudia balaa juu yako wataangamia wao kwa damu ya Yesu. Sikia nikwambie, wakati kuzimu inakaa inaandaa agenda, mbingu pia inaandaa agenda kwa ajili yako. Wanaandaa agenda kwa ajili ya wewe kuondoa maisha yako. Sikia nikwambie, wamesema wanadamu, lakini mbingu liko neno.
Haleluya. Haleluya.
Wanapokaa wanaweka agenda mezani kwamba mwaka huu lazima tumwaibishe Pastor Mbele. Wameweka agenda zao katika siri, Bwana anazifichua mchana kweupe katika jina la Yesu. Na watakatifu wangenyanyuka wakapiga makofi wakasema tumeshinda.
Haleluya. Haleluya.
Wacha wanadamu waendelee kuwaza mabaya juu yako. Wacha wanadamu waendelee kusema mabaya juu yako, lakini mbingu inalo neno kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Wao watasema wanavyojua, lakini mbingu zinasema zinavyotaka. Hata kama wameamuru mauti, haitatokea kwako kwa jina la Yesu. Hata kama wameamuru filisike, hautafilisika kwa jina la Yesu, maana mbingu zimetamka baraka.
Sasa wanadamu watasema nini kama mbingu zimeamuru baraka? Kitabu cha Hesabu,
Mungu anamwambia Baraki, anamwambia Baraki, hapana awezaye kulani mahali nilipobariki, wala hapana awezaye kushusha mahali nilipopandisha. Umepandishwa kwa mkono wa Bwana, hapana awezaye kukushusha. Umebarikiwa kwa neno la Bwana, hapana awezaye kulaani kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Wacha watamke maneno yao kwamba watoto wako hawataeleweka, hawataeleweka wakwao kwa jina la Yesu.
Acha watamke wanavyojua, acha waseme wanavyotaka, lakini mbingu zina neno kwa ajili yako. Na kama mbingu zina neno kwa ajili yako, maana yake hapa duniani hakuna kinyamkela, wala hakuna kibwengo, wala hakuna mganga wa Sumbawanga wala Kigoma anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu ama mbingu zinasema kwa jina la Yesu. Nami nakwambia kwamba unapokuwepo katika madhabahu hii, kama mtumishi wa Mungu ashivyo na Mungu asemavyo kwamba wewe umebarikiwa, hakuna anayeweza kuifuta hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Ehe, haleluya. Haleluya.
Kama Pastor Mbele alitangaza akiwa madhabahuni hapa akasema ya kwamba nenda kafanikiwe, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Watake wasitake. Sikia nikwambie, yamkini unakwenda kuomba kazi mahali ambapo nafasi za kazi zimejaa, itapatikana kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Bado hujaelewa? Haleluya. Hata kama hawana mchakato wa kuongeza wafanyakazi wapya, lakini kwa ajili yako watakuongeza kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zinataka. Kwa nini? Kwa sababu mbingu zimeamuru. Kwa hiyo ni lazima uajiriwe kwa jina la Yesu. Wapo watu
wameshasema kwamba wewe hautaolewa. Ni watu, si ndio? Ni nani? Kina nani?
Wameshasema. Yamkini katika kusema kwao wakaongeza na sadaka ili lile neno lipate kutimia.
Haleluya. Haleluya.
Hao ni wanadamu wamesema, lakini mbingu zina neno kwa ajili ya ndoa yako. Utakwenda kuolewa na wewe mama utaozesha kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, ule ulimi uliotamka ya kwamba hautaolewa ndio ulimi ambao utapiga vigelegele kwa jina la Yesu. Yale macho yaliyoshuhudia aibu yako, hayo hayo yatashuhudia heshima yako katika jina la Yesu.
And it's not a long time. Sio muda mrefu. Hayo macho yaliyoshuhudia aibu yako yatakwenda kushuhudia heshima yako ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu.
Huo ulimi uliotamka ya kwamba hautainuliwa,
Hautafanikiwa, huo huo ulimi ambao utatamka ya kwamba aisee umeinuliwa sana. Haleluya. Haleluya. Lile sikio lilosikia wakati unatukanwa, Lile sikio lilosikia wakati unadharauliwa, hilo hilo litatumika kusikiliza wakati unapigiwa makofi ya kupongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye kuandika anaandika kichwa cha somo kinachosema mchakato wa kimbingu duniani.
Haleluya.
Mchakato wa kimbingu duniani. Maana yake kuna mchakato unaofanyika kwa ajili ya dunia ili dunia ipate kusaidiwa. Lakini pia kuna mchakato wa kimbingu duniani, maana yake mbingu zinakaa zinaandaa mchakato ili dunia ipate kusaidiwa.
Bado hawajaelewa hapa. Haleluya. Mfano, dunia inakaa inaandaa shule, inaandaa mipango na project tofauti tofauti kwa ajili ya kusaidia. Utasikia leo watoto tunawapeleka shuleni ili baadaye wawe kina fulani kwa ajili ya kusaidia dunia. Unanielewa? Tunawapeleka watoto shule wasome ili baadaye tupate walimu, si ndio? Watakaosaidia dunia katika habari ya kuelimisha watu, ili tupate madaktari watakaosaidia binadamu kwa ajili ya kuwatibu, ili tupate maaskari watakaosaidia ulinzi wa taifa, si ndio? Ili tupate watu tofauti tofauti. Dunia inatengeneza mchakato huo ili kuandaa watu kwa ajili ya kuisaidia dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo dunia kama inakaa inaandaa mchakato kwa ajili ya kusaidia dunia, pia mbingu zinakaa kwa ajili ya kuandaa mchakato wa kuisaidia dunia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo mbingu zinapokaa,
sikia nikwambie kitu. Unajua leo tunaajiriwa kwa sababu tuna kitu ambacho kinatufanya tuajiriwe, si ndio? Haleluya. Kuna kitu kinatufanya tuwe kina fulani kwa sababu tumekisomea, si ndio? Yamkini wakati mwingine kuna watu ambao wanakushika mkono wanakuingiza mahali fulani, si ndio? Wanakupachika unakuwa fulani. Kwa mfano, wakati mdogo nilikuwa nasikia watu wakienda kule polisi, anasema baba kanituma. Yaani mtu anakuwa ni polisi, lakini kwa sababu baba kafanyaje? Kampeleka kule. Kwa ameingizwa na baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ni mtu wa system au ni mtu wa mfumo huo. Haleluya.
Lakini pia mbingu na yenyewe haiangalii. Mbingu haiangalii kwamba wewe unatoka kwenye familia gani au una hali gani, lakini imepanga ikubariki, utabarikiwa kwa jina la Yesu. Unajua inavyotazama dunia sivyo kama mbingu inavyokuona. Nataka nikwambie ya kwamba unaweza ukawa lofa maskini, lakini mbingu zinakuchagua wewe uwe tajiri wa kwanza Tanzania, utakuwa kwa jina la Yesu. Hawakuchagua wanadamu, bali ni mbingu zinakuchagua.
Bado hujaelewa. Mtu mmoja, hebu nisome kitabu cha Waamuzi. Melina yuko wapi? Nisome kitabu cha Waamuzi. Nisome sura ya 10. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10. Mbingu inapoanza kuandaa mchakato kwa ajili ya kuisaidia dunia, hapana mwanadamu anayeweza kuzuia huo mchakato usifanikiwe. Haleluya. Na Jumapili ya leo, kama Mungu aishivyo, ninamwomba Mungu akutumie wewe kubadilisha historia ya familia yako kwa jina la Yesu.
Akutumie wewe kubadilisha historia ya Tanzania kwa jina la Yesu. Akutumie wewe kubadilisha historia ya ukoo wako. Haleluya, haleluya.
Soma Waamuzi 10 anzia mstari wa 6.
Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Wana wa Israeli wakafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
Wakawatumikia Mabaali
Wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Wamoabu na miungu ya wana wa Amoni,
na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amon na miungu ya Wafilisti,
na miungu ya Wafilisti.
Nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye.
Wakafanya nini watu wa Mungu? Wakamwacha Mungu wasimtumikie.
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
Inatosha hapa. Wakamwacha Bwana wasimtumikie tena. Aliyewafanya wana wa Israeli wamwache Bwana na wasimtumikie tena ni nani? Haleluya. Alikuwa ni nani? Sikiza nikwambie kitu. Chochote ambacho kinakufanya wewe usiaishi mapenzi ya Mungu kiko kinyume na Mungu. Aliye kinyume na Mungu ni nani? Kwa hiyo aliyewafanya wana wa Israeli waangukie kuitumikia miungu ya Baali, miungu ya Wamoabu na miungu ya Ashtoti ni nani? Ni Shetani. Manake Shetani hataki hawa watu wabarikiwe, hataki hawa watu wafunguliwe. Kwa nini? Mchakato wa kidunia hautaki watu wabarikiwe, hautaki. Haleluya. Lakini kusudi la Mungu mwanadamu amiliki, kusudi la Mungu mwanadamu atawale, kusudi la Mungu mwanadamu afanikiwe. Kwa hiyo wakati dunia ama shetani amekaa akiandaa mchakato watu wa muasi Mungu, mbingu zikakaa. Sema mbingu zikakaa. Mbingu zilipokaa zinaanza kuandaa mchakato wa mtu atakayezaliwa kwa ajili ya kuja kuwashindia Israeli. Haleluya. Haleluya. Soma sasa sura ya 11 mstari wa kwanza. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Basi huyo Yefta Mgileadi
Yefta Mgileadi
alikuwa mtu shujaa sana.
Alikuwa mtu shujaa sana.
Naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba.
Alikuwa mwana wa mwanamke kahaba. Hebu sikiliza.
Gileadi
Huyu Yefta alizaliwa kwa mwanamke kahaba. Yaani maana yake shetani pamoja na jeshi lake alikaa kikao chake, akaangalia, akaona ya kwamba kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuzaa ukombozi katika taifa la Israeli. Kwa ni lazima huyu mtu tumvae ili apate roho ya ukahaba asipate kuzaliwa mtoto. Haleluya. Kwa hiyo alipokaa wanajiandaa ili Yefta asizaliwe, mbingu nazo zimekaa zinaandaa Yefta azaliwe. Haijalishi anazaliwa na mwanamke wa aina gani, lakini ukombozi lazima upatikane. Haleluya. Haleluya. Sasa fikiria huyu mwanamke ni kahaba. Kumbuka ya kwamba mtu yote anayefanya biashara ya kujiuza hatamani kuzaa wala hataki kubeba mimba, kwani kwa sababu biashara itakufa. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mwanamke tayari ameshavaliwa na roho ya ukahaba. Kwa hiyo moja kwa moja hata kama akipata mimba atatamani kufanyaje? Kufresh ili wokovu usizaliwe Israeli. Haleluya. Shetani anajaribu kutafuta kuzuia wokovu usipate kuzaliwa Israeli. Unajua kuna watu hata hapa kwenye maisha yao Mungu amewaandaa kuwa kina fulani, lakini kwa sababu shetani hataki wawe, anajaribu kuzuia. Unakuta mtu anakuwa na hasira. Sikiliza, huo sio mpango wa Mungu. Huo ni mpango wa shetani kuhakikisha kwamba hautoboi. Anakupandikizia kiroho cha ajabu ajabu ili nini? Usiziishi baraka za Mungu. Kwa hiyo huyu Yefta anakuja kuzaliwa kutoka kwa mwanamke kahaba. Alipozaliwa kutoka kwa mwanamke kahaba, ikumbukwe ya kwamba huyu Mgileadi alikuwa na mke mwingine ambaye alimzalia watoto. Lengo unatafuta wokovu katika Israeli. Haleluya. Na shetani hataki Israeli ipate wokovu. Sawa? Kwa hiyo wakati wanaendelea na ule mchakato, sikiliza, Yefta akawa amezaliwa. Alivyozaliwa Yefta, ikainuka vita nyingine kwamba wewe umezaliwa kwa mwanamke mwingine, Kwa hiyo hauwezi ukalithi pamoja na sisi, kwa hiyo ondoka. Lengo ni nini? Wokovu usipatikane ndani ya Israeli. Haleluya. Endelea hapo kusoma.
Gileadi akamzaa Yefta.
Akamzaa Yefta.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia.
Wakamtoa Yefta akamwambia,
wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
Hautarithi katika nyumba ya baba yetu,
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Sawa.
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze.
Akawakimbia nduguze,
akakaa katika nchi ya Tobu.
Akakaa katika nchi ya Tobu.
Na watu mabaradhuli walikwenda na
Sikiliza. Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili cha kisasa? Kiswahili cha kisasa.
Yusufu hayupo, ndo anayo.
Eh?
Yusufu ndo anayo, hayupo.
Aha, sawa. Lakini hilo neno ambalo limesemwa mabaradhuli. Limesemwa mabaradhuli, eh? Biblia ya kisasa inasema waasi. Haleluya. Watu waliokataliwa. Haleluya. Waliokataliwa na mfumo wa dunia wanaitwa waasi. Sawa? Kwa mujibu wa kipindi hicho, waliokuwa wamekataliwa kwenye mfumo wa kishetani walionekana kama ni waasi. Kwa nini? Kwa sababu wao walisimama na Mungu na wala sio shetani. Kwa hiyo walionekana ni mabaradhuli kwa kipindi chao. Haleluya. Kwa hiyo Yefta wakati anamuondoa Yerusalemu, anakwenda Tobu, anakutana hawa waasi wenzake. Haleluya. Yakawa ni mtu ambaye yakatengeneza jeshi lenye nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Haleluya. Kwa hiyo watainuka watu watakao kukubali hata kama ndugu zako wamekukataa kwa jina la Yesu. Bado hujaelewa. Watainuka wafanyabiashara wakubwa hata kama wafanyabiashara wenzako wamekukataa, watainuka wakubwa, wataungana na wewe kwa jina la Yesu. Watainuka matajiri hata kama matajiri wa mtaani kwako wamekukataa, watakukubali wengine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yefta wamemkataa kwao, anaondoka anaenda Tobu, anakutana watu mabaradhuli, anakutana watu walioasi sheria ya shetani, walioiasi amri ya shetani. Hawa watu wakaungana na Yefta, wakamwambia, bwana mzee, lolote utakalotuambia tutalifanya. Haleluya. Wako watu hapa ambao wakiambiwa na mzee mbele watalifanya lolote na watafanya kwa jina la Yesu. Lolote utakaloambiwa na mbele fanya kwa jina la Yesu. Sikia, Bikira Maria mama yake na Yesu aliwageukia wanafunzi wa Yesu, kwa sababu aliyekuwa anamjua Yesu vizuri alikuwa ni Bikira Maria. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 2 mstari wa 5, Bikira Maria anawaambia wale watu kwamba lolote atakalowaambia mfanye nini? Mfanye nini? Kwa nini? Kwa sababu katika neno lake ukitii utafanikiwa. Haleluya. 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 Kwa na Yefta lolote alilowaambia wale mabaradhuli, lolote alilowaambia wale waasi walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ifahamike ya kwamba Yerusalemu amefukuzwa, ikainuka vita. Ikafanyaje? Ikainuka vita Yerusalemu. Wale wa Yerusalemu wakapigwa. Walivyopigwa ikabidi watafute mtu shujaa mwenye nguvu anayeweza kupigana na Wamoabu tena ili waangushe ufalme wa Moabu. Lakini hakupatikana mtu kama Yefta. Nataka nikwambie kwamba hata kama alikufukuza kwenu kwamba hauna kitu, watakufuata kwa magoti wakitaka msaada wako kwa jina la Yesu. Unajua leo tunadharauliana kwa sababu hatujui kesho ya kila mtu. Hebu tazama jirani yako akamwambie my boss vipi. Msalimie kwa heshima na taadhima, mwambie boss vipi. Sikiliza, hakuna mtu anayejua kesho ya mtu. Unajua wakati wanamfukuza Yefta hawakujua kwamba Yefta anataka kuja kuwa wokovu wa watu. Hawakutegemea. Haleluya. Lakini Yefta Ndio anakuja kugeuka kuwa wokovu na msaada wa Yerusalemu. Yaani mtu aliyemfukuza, mtu aliyemdharau, mtu aliyemkataa, wanamfuata wamuombe msaada. Na waona wanakuja kwako kuomba msaada kwa jina la Yesu. Waliosema hautatoboa wanakufuata wakiomba msaada kwa jina la Yesu. Wengine watasema baba tushauri tu, atakutushauri, tukisikia hata neno lako tutapona. Watakuja kwa jina la Yesu. Acha leo wakudharau, kwa sababu leo dharau zao Mungu ameziruhusu ili wapate kuona heshima yako kesho kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo wale ndugu zake wamemuondoa tayari. Inatokea vita, wanasikia habari ya kwamba yuko jamaa mmoja anaitwa Yefta. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Weka jina lako hapo. Kuna watu wameshakukataa. Wameshakukataa kabisa kwamba huyu hakuna. Si ndio? Hakuna. Lakini wewe ndio utakayekuja kuwa msaada kwa jina la Yesu. Wewe ndio utakayekuja kuwa jawabu la maswali yao kwa jina la Yesu. Sasa katika kuulizia ulizia ni nani jamani anayeweza kutusaidia kupigana na hawa wa Moabu? Ni nani anaweza kusimama kutupigania na hawa Wafilisti? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika kuulizia na kutafuta wakaambiwa bwana kuna jamaa mmoja anaitwa Yefta. Sikiza nikwambie kitu. Mimi bwana pale kazini kuna mtu jamaa alikuwa ananidharau sana. Hebu sema sana. Huyu jamaa anaitwa Isa. Alikuwa ananidharau vibaya mno. Yaani nifikia wakati napewa kazi nikaifanye mimi. Jamani mimi ndio niloweka hii kapeti hapa msikitini, hapa kanisani hapa. Sawa? Na nilikuja kama fundi wa kapeti hapa. Lakini ulikuwa ni mchakato wa mbingu kumtafuta mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Bado hujaelewa. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Haleluya. Sauli alienda kama mtu anayetafuta punda, lakini anapakwa mafuta kuwa mfalme juu ya nani? Sikiliza, target it was not carpet, it was me. Sawa? Mpango wa mbingu sio kuja kufunga kapeti hapa. Mpango wa Mungu ni mimi kumtumikia Mungu hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali huyu mtu akawa ananidharau sana. Ikitokea kazi ambayo unaweza kupata pesa nyingi hakupi. Au umepewa wewe anakunyang'anya, anampa mtu mwingine. Nikamwambia boss twende. Twende twende twende. 2017, 18, 19, 20, 21. Juzi mimi ndo msaada wake leo. Na mpaka sasa hivi namdai milioni 3. Leo hivi tunavyoongea namdai milioni 3. Yaani yeye ndo anakuja kunikopa pesa leo. Haleluya. Na mimi sijawahi kulipa kisasi. Nikamwambia bwana si vipi? Na hela anazonidai, ninayomdai hata sijawahi kumsumbua kwamba oya nilipe hela yangu, hakuna. Mke wangu ananiambia kila siku hajakulipa yule mtu, mama hajanilipa baba. Unaelewa? Unaelewa? Yaani kila siku simuulizi. Haleluya. Na kupitia ukimya wangu Mungu anafungua mlango mwingine, kwa sababu anajua huyu Yefta aliyedharauliwa leo anakuja kugeuka lulu, anaheshimiwa. Na huyu Musa aliyemshusha jana leo amepandishwa na kuwa tegemezi kwao kwa jina la Yesu. Na mimi nakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, waliokushusha chini Bwana atakupandisha na utakuwa msaada kwao kwa jina la Yesu. Waliokukataa watakufuata kwa magoti. Haleluya. Wakitaka msaada kwako watakuja. My dear, relax. Bwana mkubwa anaandaa nini? Wameitikia vijana. Bwana mkubwa anaandaa nini? Watakuja kutahamaki. Huyu mtu imekuwaje? Imewezekana wezekana vipi? Kwa nini? Kwa sababu mbingu zilikuwa katika mchakato. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakati wanahangaika kupigana kwamba wewe uendelee kubaki chini, mbingu zinasema hapana, huyu acha ainuliwe, acha anyanyuke, acha awe mtu mkuu, acha nao ufanikiwe kwa jina la Yesu. Acha ukawe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Wanaokudharau sasa hivi, wewe sio wa baadaye. Wa zamani sio Wanaimbaje? Yatabadilika hata kwako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Alafu utabaki umekaa kwenye mkokoteni wako unaimba wa zamani si wa sasa, mambo yame.
Twende basi wewe. Aya.
Haleluya, haleluya. Kwani lazima watu watakapoanza kukudharau usianze kujidharau na wewe. Wewe mtumainie Mungu, kwa maana yeye ndiye msaada wako. Walivyomkimbiza Yefta akawaambia hakuna shida, akaondoka akawaambia kwa nini? Kwa sababu kesho inakuja. Usile ukamwaga chakula kwa sababu umeshiba leo. Kumbuka kuna njaa ya kesho. Itakapowadia njaa utakitamani kiporo ulichokimwaga wewe. Nataka nikwambie kwamba waliokuona kipolo
utakuja kuwa breakfast. Wewe ndio utakuja kuwa kifungua kinywa. Leo sana kuona si kitu gani? Wewe unakuja kuwa kifungua kinywa. Yaani ni kwamba hawatatulia mpaka uwepo. Mbingu zikitaka.
Yaani mbingu zinapotaka kwamba uwe, hata kama wakifanya nini, wanaweza wakalogea Sumbawanga, Mungu akawapigia Sumbawanga huko huko, wakatuma uchawi Mbeya, Bwana akawazuia huko huko.
Vita Bwana vikainuka. Vilivyoinuka vita, wanatafuta mtu wa kuweza kuwasaidia. Ndipo anaambiwa kwamba Yefta yule Mgileadi yule ambaye mlimfukuza yule, tena wao ndo wakaanza kusemezana, jamani ndio Yefta ambaye tulimfukuza eh? Sasa mbingu zinataka kwamba Yefta awe mfalme, awe mwamuzi juu ya taifa la Israeli. Si ndio? Mbingu zinafanya nini? Watu hawaelewi hapo. Mbingu zinataka Yefta awe mwamuzi juu ya taifa la Israeli, lakini wanadamu hawataki, ama dunia haitaki, ila mbingu zinafanya nini? Kwa katika kuzunguka kwao wakajikuta kwamba wanarudi kwa Yefta. Sasa Yefta akawapokea, akamwambia, oa, mmerudi? Sawa, mmekuja? Sawa. Kumbuka kwamba yale mabaladui, yale mamtu kule ni mapiganaji hodari. Hakuna vita ambayo
yameenda kupigana yakashindwa. Kila vita aliyopigana ilishinda. Kwani kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Na wewe nataka nikwambie jambo lolote utakaloanzisha litafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Haleluya. Kwa wale watu wamekaa meza moja na Yefta, wanafanya majadiliano. Sasa bwana mzee, kuna vita kule kwetu. Mna vita eh? Sawa, haya niambieni mtafanya nini? Mtanifanyia jambo gani? Kama nikija huko kwenu nikapigana hiyo vita nikashinda. Wakamwambia utakapotusaidia hivi vita tukishinda, wewe utakuwa nani? Kichwa. Ya, kuna vichwa hapa. Haleluya. Haleluya. Sikiza nikwambie kitu. Leo unafanya biashara na wafanya biashara wenzako wanakuonaga wewe ndio lofa wa mwisho. Lakini wewe unataka kuja kutoa ramani ya biashara kubwa kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie kitu, kuna watu hapa ambao ni wahandisi without going school. Hawajaenda shule, ni wahandisi. Akikwambia kwamba tujenge msingi wa namna hii, gorofa litasimama, litanyanyuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa Yefta wakamwambia kwamba jamani, wewe utakuwa nani? Kichwa. Maana yake utakuwa kiongozi katika taifa la Israeli. Akawaambia nyinyi amnichezei hapa. Bwana mzee, wakasema kwa akili zetu timamu, bila kushawishiwa na mtu wala kutumia kamnyweso wala kuvuta sigara wala bangi, kwa akili zetu Kwa akili zetu timamu tunasaini mkataba huu ya kwamba Yefta akishinda vita atakuwa mfalme.
Mbingu zimetaka kwa jina la Yesu. Acha watangaze kwamba hautaolewa. Mbingu zikitaka uolewe, utaolewa kwa jina la Yesu. Acha watangaze ya kwamba wewe hautajenga. Mbingu zinataka ukae kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Waliotangaza kwamba hautajenga yamkini wao ndo wakaja wakawasaidia fundi. Sikiliza, tikisa mwenzako mwambie maisha yanabadilika. Tuheshimiane. Watu wa Mungu, tuheshimiane. Leo hao watoto wako kanako pembeni hapo. Hivi ni nani alishakawaza kwamba Magufuli kakuja kuwa rais kama leo kama Magufuli? Kuna mtu mmoja yuko kajibu akaambia kwamba mimi siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Hatimaye mbwa akaja kuwa nani?
Tuheshimianeni nyinyi watu wa Mungu. Tufanye nini? Tuheshimiane. Hakuna mtu anayejua kesho ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo Yefta akakubaliana nao, akamwambia kwa sharti hili mimi nakuja Yerusalemu. Haleluya. Nakuja kupigana na Wafilisti. Na kama Bwana aishivyo hii vita lazima nishinde. Sio kwamba kwa sababu Yefta pamoja na majeshi yake alikuwa ni shujaa, ni kwa sababu mbingu zilitaka Yefta awe kichwa juu ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu mchakato ulianzia mbali sana kumtafuta mwokozi wa Israeli. Haleluya. Bwana asifiwe. Yefta akawaambia, akaiambia majeshi yake, oya. Yakageuka akamwambia, vipi bwana mzee? Bwana kule kimenuka. Yale mashikaji yanapenda vita. Ukisikia kama mtoto ya jitimba ile kisaya hapo, uambie wa jamani tukatufanye 1 2 3, jambo la baraka, wanalishambulia haraka haraka. Kwa wale watu walioshirikishwa na Yefta, Yefta anawaambia jamani kule kimenuka, kwa tunaenda kichafue. Akamwambia wewe ni wapi huko? Na anaita fyoko fyoko wenzetu. Haleluya. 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 Sikiliza, waliowafukuza kwa aibu wanawapokea kwa heshima. Hata na wewe walikufukuza kwa aibu, watakupokea kwa heshima kwa jina la Yesu. Walikufukuza kwa maneno machafu, watakupokea kwa vigelegele kwa jina la Yesu. Acha wakutendee ujinga, ila kesho ya Mungu ni kubwa kuliko leo yao. Haleluya. Mbingu zinataka Yefta awe mfalme, awe mwamuzi juu ya Israeli. Haleluya. Anawaambia wale watu twendeni. Wale watu wananyanyuka, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kupigana vita kwa ajili ya Yefta, kuleta heshima kwa ajili ya Yefta. Haleluya. Wale watu wanafika pale, wanaambiwa jamani, iko 1 2 3. Kwa kama Yefta pamoja na ninyi mtakaposhinda vita hii, ndipo Yefta tutamweka atakuwa kichwa juu ya taifa letu. Wakamwambia bwana mzee, hiyo imeisha. Imefanya nini? Imeisha. Hivi vita ni lazima tushinde. Haleluya. Kwa hiyo piga pigana, piga pigana, piga pigana. Yefta akainuka nani? Mshindi. Hajawa kiongozi, hajawa mkuu, hajawa mkuu. Sikiza sasa nikwambie mtu wa Mungu. Endelea kupambana. Unapopambana usimwache Mungu. Tafuta fedha usimwache Mungu. Tafuta maarifa usimwache Mungu. Wanaokudharau leo watakuheshimu kesho kwa jina la Yesu. Walioweka vizuizi leo wataviondoa wenyewe kwa jina la Yesu. Waliweka kizuizi cha kwamba huyu Yefta ni mtoto wa mwanamke mwingine, kwa hiyo hana haki ya kurithi pamoja na sisi. Kwa hiyo vile vizuizi walivyoviweka vya kwamba wewe usibarikiwe, ya kwamba wewe usifanikiwe, ndio hivyo hivyo vizuizi au hao hao watakaoviondoa kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Esther. Ukisoma kitabu cha Esther. Esther sura ya 6. Nisome kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza.
Esther mstari wa kwanza sura ya 6 kitabu cha Esther, nasoma kwa jina la Yesu. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Sikiliza.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea
Abigail.
Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo?
Akasema Sasa hebu simama kwanza hapo mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hapa mfalme anakosa usingizi. Ifahamike ya kwamba kila jambo au kila tendo analolitenda linaandikwa. Haleluya. Mtu mmoja aitwaye Haman ametangaza Wayahudi wote wauawe, kuanzia Mordekai na Esther pamoja na wengine wote waliopo pale. Haleluya. Ikafikia wakati huyu Haman ameandaa msalaba kwa ajili ya Mordekai kunyongwa, atundikwe pale.
Auawe kifo cha msalaba. Haleluya. Hapana chezea watu wa Mungu wewe. Tikisa jirani yako mwambie hapana chezea watu wa Mungu wewe. Hapana chezea watu wa Mungu. Unajua mtu ambaye anamuomba Mungu, usishangae hiyo bato ulioanzisha naye ikakugeukia wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hivyo vita ama huo ugomvi ulioanzisha ukakugeukia wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Haman ameandaa msalaba ili kwamba Mordekai atundikwe pale alafu afe kifo cha aibu. Imeandikwa amelaaniwa yeye aangikwae. Aangikwae wapi? Aha, sawa. Kwa hiyo Haman wakati ameandaa, kumbuka kwamba Mordekai pamoja na Wayahudi wote waliingia kufunga na kuomba ili kubadilisha yale maagizo yaliyotolewa na akida wa kikosi. Wanaanza kubadilisha yale maamuzi yaliyosainiwa na mfalme, wanabadilisha zile kauli ambazo zilitangazwa. Hata na unapokuwa naomba, ziko taratibu za kibinadamu zinabadilishwa kwa jina la Yesu. Kama wanatangaza laana, ile laana inakuwa baraka.
Kwa hiyo hao watu wameshaandaa msalaba tayari. Mfalme anauliza, hivi katika kumbukumbu zilizoandikwa hapa, siku hiyo maombi yalimkumbusha mfalme Ahasuero asome kitabu cha kumbukumbu. Anawauliza, jamani, mbona hapa ninaona kwamba huyu mtu aliwahi kuwashtaki hawa kina Bigthana kwamba walitaka kumtia hatiani mfalme. Je, huyu mtu mlimfanyizia jambo gani?
Kumbuka ya kwamba huyu mtu tayari ameshtakiwa, anasubiriwa kwenda kuuawa msalabani, si ndio? Haleluya. Lakini wakati wa maombi watu wameomba ili wabadilishe maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mfalme wakati anapitia zile kumbukumbu akamwambia, hebu nitieni Mordekai, nitieni na Haman aje hapa. Anaanza kuulizwa, huyu mtu mlimfanyizia jambo gani? Inaonekana hajafanyiziwa jambo lolote halijafanyika. Lakini zaidi ya yote kuna hukumu ya mauti juu yake. Mfalme anaanza kushangaa, huyu mtu aliyofanya jambo jema kwa ajili yangu, kwa nini auawe? Haiwezekani. Haleluya. Kwa hiyo ule msiba ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya Mordekai ukampata aliyekuwa ameuandaa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
CGM aliyekuwa ameandaa mauti kwa ajili yenu, aliyekuwa ameandaa mauti kwa ajili ya watoto wako, watakufa wao kwa jina la Yesu. Nami natangaza nikiwa kwenye madhabahu ya nyumba ya Mungu, yeyote aliyekaa mahali popote anaandaa ajali juu ya watoto wa nyumba ya Mungu, atapata yeye na uzao wake kwa jina la Yesu. Wataangamia wao na uzao wao kwa jina la Yesu,
wala hatabaki mtu kwenye kumbukumbu zao katika jina la Yesu.
Haleluya. Usichezee watu wa Mungu Bwana. Haleluya. Usichezee watu wa Mungu. Watu ambao tunakosa usingizi kwa ajili ya kuombea watu, alafu mwisho wa siku tunasikia watu wamekufa. Huyu Mungu atakuwa yuko wapi? Huyu Yesu atakuwa yuko wapi? Haleluya. Ndio ungesikia kwamba kale kanisa watu wametoa kafara. Mzee mbele kashajiunga Freemason. Ungesikia. Unafikiri? Sikiliza, lengo ni shetani kutafuta kumwaibisha baba yetu.
Lakini kama ishivyo Bwana ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninauona ushindi juu ya baba yangu wa mbele Mwakajugwa. Baba, tumeshinda kwa jina la Yesu. Tumechomoka kwenye mtego wao, wala hatutabaki mahali walipotuacha. Sikiliza nikwambie, walitutupa shimoni, tunaibukia ikulu kwa jina la Yesu. Walitangaza mauti, tunaibukia ofisini kwa jina la Yesu. We will never die. Hatutakufa kama Bwana aishivyo. Acha waandae aibu, lakini Bwana anaandaa heshima kwa ajili yako.
Haleluya. Haleluya.
Wewe ni mjinga sana. Unaweza ukadhani ni kawaida, lakini kuna kamchakato kalichokuwa kanaendelea. Sikiliza nikwambie kitu. Usizani, sikiliza. Anatuma wawakilishi wake wanakujaga hata humu. Akishakuta vifeni hivi, anapiga hesabu, feni moja hapa 70,000. Ziko feni ngapi? Yeye anaona kwamba tumeshanunua tayari, kumbe bado Mungu hapa anaonyesha washawasha. Baraka bado zinafanya nini? Akija tena miezi miwili ijayo atakuta tumefumua hapa, kule tumefumua, tumesogeza hivi, alafu hapa tunanyanyua kagorofa mshenzi hapo. Kanapanda namna hii, kina Yohana Koko atakaa kule juu, praise and worship team watakaa juu kule, wapeleke taarifa vizuri ya kwamba mbele tayari jamani. Wabaki wanashangaa kwa maana Bwana amefanya surprise. Wanabaki wanashangaa kwa maana Bwana amewashangaza kwa jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie kwamba Bwana atawashangaza kwa jina la Yesu. Ubarikiwe mama. Bwana atawashangaza kwa jina la
Haleluya. Haleluya. Hapana chezea watu wa mbinguni wewe. Amen. Nikwambia nikitoka kuna kitu mimi naliogopa. Ni mzee Ambele. Yaani katika siku za karibuni mimi mzee Ambele namuogopa. Mzee Ambele, nataka nikupe kanuni na wewe. Usipende kumwambia baba ubarikiwe, acha kutamkie baraka wewe. Mimi baba akiniambia ubarikiwe namwambia asante. Wewe kusikia namwambia baba ubarikiwe na wewe. Ah, baba yako wewe. Acha kumwambia eti baba ubarikiwe. Baba ndio anayebariki mtoto. Sawa? Sio wewe unamwambia baba ubarikiwe. Wewe unaitoaga wapi hiyo? Mwanzo 22. Ni 22 24. Mwanzo 22 eh? Hebu nisome Mwanzo 22.
Mstari
wa kwanza mpaka wa 4.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4 kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akamwambia, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili.
Nisomee sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili.
Sura 24 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote.
Aliyembariki mwenzake kati ya Mungu na Ibrahimu ni nani? Haya, aliyembariki Isaka na Yakobo ni nani? Na Esau ni nani? Ni nani aliyetoa baraka? Ni nani? Sasa nyinyi kuwa mnamwambia baba ubarikiwe, mnaka mmetoa wapi? Haleluya. Nataka tu nikuonyeshe kwamba unapokutana na mimi, sikiliza nikwambie kitu. Mimi hata kama napokuwa naongea na mzee Ambele, huwa nina oya my dear, ninakuwa makini sana kwa sababu ninaongea na mtu ambaye sio wa kawaida. Haleluya. Ninakuwa makini kwa sababu ninaongea na mtu wa mbinguni. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimepita makanisa mengi. Unajua mengi. Lakini sikufunga ndoa, ila nimekuja hapa nimefunga ndoa ndani ya mwezi huu. Fanya huu. Bado watu hawaelewi. Sikiliza, mimi nimekaa kwa Rutu pale ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa kila kitu na ndoa yangu kupita kwa siku hii. Lakini haikufungwa ndoa. Mke wangu aliniambia hapa hatuwezi kufunga ndoa majini. Hapa hatuwezi. Huwezi kufunga ndoa kwa mtu ambaye hana mke. Wewe unakufungishaje ndoa ambaye yeye ndoa yake imemshinda? Haiwezekani. Umeona? Haleluya. Lakini sikiliza nikwambie kitu ambavyo mbingu zaidi mtafuta mtu. Hata sikiliza, mzee Ambele amekuja dukani kwangu kule. Amekuja kama mteja. Mimi mwenyewe sikujua kama ni mchungaji. Mbingu zinamtafuta Musa, ambaye wakati huo hata Musa mwenyewe ameshaasi. Yaani nimeshatoka nafasi ya uchungaji hapa, nimeshakuwa machinga mzoefu. Haleluya. Hapo akili yangu inawaza fedha na dili, kupiga hata dili za fedha tunapiga. Bwana mzee hakuja pale kimchungaji, alikuja pale kidili. Sawa? Anaanza kunishirikisha dili alokuwa nayo, na mimi nikaipokea dili, nikaja kufanya hii tenda. Ungepiga makofi basi.
Hapajapendeza? Au ni mwaka wa pili huu lakini panang'aa. Haleluya. Haleluya. Lakini all in all ni kwamba mbingu zinamtafuta Musa arejee katika nafasi yake. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tayari alikotoka ameshaumizwa. Kwa hiyo Mungu anatafuta wapi atakwenda kufarijiwa na ndoa yake ipite. Alafu sasa nikwambie ni kitu. Kwenye familia yetu mimi ndo wa kwanza kufunga ndoa. Alafu sasa mzee nilivyomshirikisha, ai bwana wewe, akaniambia hilo mbona halina tatizo mtumishi wa Mungu. Nikasema hilo tatizo, mimi naona tatizo. Alafu yeye anakuambia hamna. Sikiliza nikwambie kitu. Lolote atakalo kwambia fanya. Alafu usifanye kwa mashaka, fanya kwa uhakika kwamba itatukia. Mama, kwenye kakamati ketu kuna shilingi ngapi? Hatukuwa na hela. Hatukuwa na hela. Mimi nilipata pressure. Hii, unadhani masia? Nilipata pressure. Mimi sikuwa kwenye kwanza sijui kikohozi kilitoka wapi. Nikawa nakohoa tu ovyo ovyo. Hii nini? Sielewi, kila nikipita hivi nikiangalia sioni. Nikitoka hivi sioni. Sikiliza sasa nikwambie. Inakaribia ndoa Ijumaa leo. Sijanunua suti. Akanipigia Mama Paulo. Wewe mtu umeshapata suti? Nikamwambia mama, asubuhi hiyo Ijumaa. Ndoa ni siku ngapi? Jumamosi. Umeshapata suti? Nikamwambia hapa sina wazo. Na nataka nikwambie kipindi hicho my dear, sina hela. Njia zote zimeziba, zimefunga. Unajua kufunga? Njia zote zimefanyaje? Zimefunga. Alafu watu ambao walikuwa na watumaini na kuwaaminia ambao wana fedha wanaweza kusupport, wamezima simu. Wengine wanawapigia simu hawapokei. Unafanya nini? Alafu kamati wanataka hela. Salum anataka hela. Anataka hela, vinginevyo harusi haifanyiki. Lakini mama akaniambiaje? Musa, Mungu atafanya jambo. Nataka nikwambie my dear, mimi ile neno nikalibeba. Kwani Mungu hajafanya alifanya? Tumeaibika tujaibika? Hatujaibika wewe. Kwani hujala kwenye harusi yangu? Na ka video kamechukuliwa. Kwetu hakuna aliyechukuliwa ka video, mimi tu. Mimi tu ambaye leo nina ka video ka harusi ambao watoto wangu watakuja kuangalia ka video. Haleluya. Adamu mwenzangu hapa, yeye mwenyewe alifunga kandoa kake hapa. Hebu chapa makofi kwa ajili ya Adamu. Kwa hiyo kumbe kuna watu wakati mwingine unaweza ukajitenga nao, umejitenga na baraka zako. Nataka nikwambie kwamba waliojitenga na Pastor Mbele wamejitenga na baraka zao. Kwa nini? Kwa sababu baraka zao ziko kwa Baba Ambele. Sikiliza.
Sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako amebeba kilichokuwa cha kwako. Yefta alikuwa amebeba kitu cha Israeli ambao ilikuwa ni ukombozi ndani ya taifa la Israeli. Kwa hiyo hata alipomkataa akaenda Tobu, hakuweka wokovu kule Tobu, ila ilibidi arudishwe wapi? Yerusalemu.
Yaani ni lazima Israeli iokolewe.
Sikiliza nikwambie kitu.
Wakati mbingu inataka ndoa ya Musa ifungwe,
Ni mchakato wa miaka ile kule. Ambele yuko Tabora, lakini mimi pia niko Mwanza, tena vijijini ndani ndani, Shinyanga kule ndani ndani, Simiyu leo inaitwa Simiyu, ndani ndani kule ndani ambapo kwenye ramani ya taifa haimo. Lakini mchakato wa kimbingu unafanyika kipindi hicho, Mungu anamwandaa Ambele, atakuja kufunga ndoa yangu leo. Wewe sikiliza nikwambie kitu.
Mungu anapokuwa amekusudia kitu, hata kama ukoo wenu waga watu hawaolewi na kuoa, wataolewa kwa jina la Yesu. Kama mbingu zimesema, wanadamu hawawezi kuzuia kwa jina la.
Sikiliza nikwambie kitu. Pale kwetu tulilelewa familia ya Kiarabu. Tumelelewa, tulikuwa vijana 9. Katika vijana 9 mabinti walikuwa wawili.